Mimi naitwa Franklin Bagala, ni mtumishi wa kampuni inaitwa Tomoni Farms Limited, kampuni inayojihusisha na uzalishaji wa matunda ya kitropiki. Matunda ya kitropiki tunafahamu ni matunda kama mananasi, maembe, machungwa, passion, mapapai na matunda mengine ya namna hiyo. Kampuni yetu inajihusisha na kilimo cha kati, kwa maana ya kwamba tuna ekari 250 za matunda ambazo katika hizo kama ekari 150 hivi ziko kwenye skimu ya umwagiliaji ili kutusaidia kupata matunda bora zaidi. Na pia mifumo yetu inahusisha mifumo ya ugavi, kwamba matunda yetu tunayozalisha pia tunaweza kuyafikisha sokoni kwa wale wauzaji wanaowauzia walaji wa mwisho, lakini pia kwa walaji wa mwisho wale wanaoweza kununua kwetu moja kwa moja. Ya. Na pamoja na kuyafikisha kwa sokoni kwa njia hiyo, tuna namna nyingine pia ambapo tuna process juice. Ya. Kama mnafahamu, Tomoni Farms ndiyo mwanzilishi hasa wa biashara ya fresh juice hapa Dar es Salaam. Sasa hivi tunafurahi sana kuona kwamba kumekuwa na juice parlors nyingi sana Dar es Salaam baada ya kuwa sisi tumekuwa tumeanza. Sisi kwetu hiyo ni faraja kubwa, kwa sababu maana yake nini? Maana yake ni kwamba sasa wananchi wa Dar es Salaam wana uwezo wa kupata virutubisho vinavyohitajika sana mwilini vya matunda na mboga mboga kwa njia ya juisi, baada ya sisi kuwa tumeanzisha mfumo wa kutengeneza fresh juices. Ya, na tunatengeneza fresh juices kwa sababu tunazalisha matunda mengi, yale ambayo yanaweza kuuzika kama yalivyo tunayauza, yale ambayo kwa namna moja au nyingine tungeyatupa kwa sababu tu mnunuaji hajanunua, hayo ndiyo tunayoyatengenezea juisi. Kwa hiyo juisi zetu ni nzuri sana, haziwekwi maji wala haziwekwi sukari, na tumeweka mifumo ya ugavi ambayo inaweza kuwafikia wateja wengi sana. Kuna mahoteli ambayo tunawatengenezea fresh juices kila asubuhi. Kuna baadhi ya pub maarufu, kwa mfano kuna pub kama Jackie's Bar pale Oysterbay. Ukienda pale ukanywa ile juisi nzuri ya embe au ya parachichi au ya guanabana, basi ujue inatoka shambani halisi kwa Tomoni Farms. Ukienda Imalaseko Supermarket kwa mfano, utakuta kuna friji yetu pale ina fresh juice. Ukienda Kona Bar kwa mfano pale, ya, utaenda utakuta kuna friji yetu. Baadhi ya gym, ukiingia kwenye baadhi ya gym utakuta kuna friji yetu pale. Kwa hiyo tumeiweka mfumo ambao kwa kweli ni mfumo mpya kwa wakulima. Wakulima wengi huwa wanaishia tu kuzalisha, lakini sisi tumeweka kwenye ule mnyororo mzima wa thamani kwamba tunazalisha, lakini pia tunamfikishia mlaji mezani kwa namna mbalimbali, aidha kwa kupitia kwa wauzaji au kwa sisi wenyewe kutengeneza juisi na kuuza kwa namna mbalimbali.
Mtazamaji wa NMTV, natumai umejifunza mambo mengi kuhusiana na kipindi hichi cha maendeleo ya jamii. Kumbuka kwamba tulikuwa na mfanyabiashara wa matunda. Asante, naendelea kutazama NMTV.